Sisi wasanii ambao tupo ndani ya lebo, kuna dhima moja inakaga vibaya sana. Mimi naweza nikana tamani niwe na ofisi yangu, lakini nikishafungua ofisi yangu tu inaanza huyu anataka ajitoe. Sijui unanielewa?
Jiona mkubwa.
Sasa hivi nikashaanza, asi ajiona kakua dogo. Kwa hiyo sisi tunaelewa na tunajua watu ambao wanaongeaga hivyo maneno yani, na changamoto pia sisi tuna bosi wetu. Bosi wetu yeye ni Mswahili kama sisi. Kila neno anaweza kalipokea kwenye njia ambayo yeye anaona kwake ni sahihi au sio sahihi.
Hii ni moja ya interview ambayo aliwahi kuzungumza Mbosso kabla hajaondoka Wasafi. Ni maneno ambayo ukiyasikiliza vizuri utaelewa nini ambacho alikuwa akitamani kufanya Mbosso. Of course kuna mengi sana ambayo yamesikika, lakini pia mambo mengi ambayo Baba Levo amezungumza kwamba Mbosso ameondoka Wasafi bure kabisa, kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpa nafasi ya kuondoka bila kulipa chochote. Lakini kuna mengi ambayo yapo chini ya pazia, nataka nikusanue vitu vingi sana. Kwa hiyo tulia usikilize kile ambacho nataka nikuambie. Kwanza tuanze kwa sauti ambayo umeisikia hapo mwanzoni ya Mbosso akisema kwamba watu ambao ama wasanii ambao wako kwenye lebo kuna vitu fulani hivi ambavyo vyenyewe vinakuwa vikiwaumiza sana, kwa sababu ni vitu ambavyo wao wanatamani kujiendeleza kimuziki, lakini kuna watu ni kama vile wanakuwa wanawachonganisha na mabosi zao ama na lebo ambazo zimekuwa zikisimamia kazi zao. Kwa mfano amesema kwamba kuna wakati unafika msanii anatamani afungue ofisi yake, awe na meneja wake, awe na sehemu ambayo ukimuhitaji basi anakuwa anapatikana pale, unaenda moja kwa moja pale. Kwa hiyo baada ya kuzungumza biashara, yeye anafikisha tu ujumbe kwa bosi Diamond Platnumz na biashara itafanyika. Lakini kwa upande wake inaonekana kuna jambo ambayo aliwahi kulifanya la kufungua labda ofisi. Kuna mtu ambaye aliweza kupeleka maneno kwa Diamond Platnumz na akaonekana kama vile anatamani kujitoa kwenye record label hiyo ya Wasafi. So ni kauli ambayo inaleta maswali mengi sana. Hii ni moja ya interview ambayo Mbosso aliwahi kufanya mwenyewe kwenye kipindi cha Refresh pale Wasafi na kuzungumza maneno ambayo labda sisi hatukujua nini ambacho alikuwa akimaanisha Mbosso, lakini harakati ya kuondoka Mbosso imeanza muda mrefu sana, ambapo alikuwa akijitahidi kwamba anaanza kujitoa mdogo mdogo, kujitafuta yeye mwenyewe kuona je anaweza kujisimamia, ndipo aanze process za kutoka moja kwa moja kwenye record label hiyo. Kwa hiyo alikuwa akijitahidi kwamba afungue ofisi, afungue studio, afanye hivi, lakini kuna watu ambao ni kama vile walikuwa wanamkatisha tamaa kwa kupeleka maneno kwa Diamond Platnumz kwamba Mbosso anataka kujitoa. Ni vitu ambavyo vinaumiza sana kama wewe ni msanii ambaye unatamani uende mbali zaidi, unatamani uwe na vitu vyako, unatamani uwe na record label ambayo utaweza kusimamia wasanii wako kama vile ambavyo tunaona wasanii wengine, lakini kuna watu ambao hawataki wasanii fulani waweze kufikia hatua hiyo. So ni kitu ambacho Mbosso ameongea kwa uchungu sana, na sasa story kubwa ambayo inaendelea ni kwamba Mbosso ameondoka kwenye record label ya Wasafi. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wanahisi kwamba ni kama vile Mbosso amekurupuka, lakini hapana. Mbosso ameanza harakati ya kutoka Wasafi muda mrefu sana, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo vilikuwa haviko sawa. Hata hii kauli ya Baba Levo kwamba Diamond Platnumz amempa nafasi Mbosso aweze kuondoka Wasafi bure, sio kauli ambayo moja kwa moja unaweza kusema kwamba ni ukweli, kwa sababu kuna mengi sana ambayo tuliwahi kuyasikia kipindi ambacho Harmonize anaondoka Wasafi. Tulikuwa tukisikia kwamba hajalipa chochote, lakini ameamua kuondoka. Lakini baadaye Harmonize baada ya kuona mambo yanazidi kuwa mengi, uongo unazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kama vile ametoka bure, ni kitu ambacho kilimuumiza sana Harmonize, akaamua kuja kutuambia vitu vingi sana kwamba amelipa milioni 600, kwamba hakumpa barua ile ya kuvunja mkataba ili aweze kufanya kazi na makampuni mbalimbali. Kuna platform za mitandao ya kijamii pia walikuwa wamezizuia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize alikuja kutusanua baadaye, baada ya sisi kuamini kwamba alitoka kwa amani, hakuna ugomvi kati ya Harmonize na Wasafi, lakini kuna vingi sana ambavyo tulifichwa. Kwa upande wa Wasafi wanasema kwamba kupitia Baba Levo wamesema kwamba wamempa nafasi Mbosso kuondoka bure, lakini kwa upande wa Mbosso hatujapata kusikia neno lolote kwamba kweli amepewa nafasi hiyo ya kuondoka bure ama kuna kiasi ambacho tayari ameshalipa ama anadaiwa. Ni vitu ambavyo lazima tupate upande wa pili akizungumza Mbosso mwenyewe. So kuna mengi sana ambayo tunaweza kuyasikia, mengine yakatushangaza zaidi kutokana na namna ambavyo Ameweza kutoka hapo kwenye record label ya Wasafi. Mimi siamini kwamba Mbosso anaweza kutoka bure ama kuna msanii yote ambaye Wasafi anaweza kutoka bure. Ni kitu ambacho ni kigumu kweli kweli, kwa sababu ni mambo ya mkataba. Hamna mkataba ambao umekaa kishikaji sijui ama kindugu. Ukisikia tu mkataba lazima ujue hii ni biashara ambayo ni serious sana. So hakuna kitu ambacho mimi naweza nikaamini kwamba oh, Mbosso anaondoka Wasafi bure. Labda uniambie tu kwamba anatoka kwa bei rahisi, labda naweza nikawaelewa, lakini ukiniambia kwamba amempa nafasi ya kutoka bure, of course ni kitu ambacho ni kigumu kweli kweli. Inawezekana, lakini ni ngumu sana. Labda kauli za Mbosso zinaweza kusababisha kuamini hiki ambacho wamekizungumza Wasafi, kwa sababu kitu ambacho kinanishangaza zaidi ni kwamba taarifa imetolewa na Baba Levo. Je, Baba Levo ni nani kwenye rekodi lebo ya Wasafi? Je, ni msemaji official? Ni mtu ambaye yuko ndani ya lebo? Ni kitu ambacho kinashangaza sana kwamba kwa nini taarifa za Wasafi zitolewe na Baba Levo, kwa sababu tunajua Baba Levo ni mtu wa karibu tu na Diamond Platnumz, so sio mtu ambaye anahusika kwenye rekodi lebo ya Wasafi. Ni kitu ambacho ukijiuliza kwa ndani utajua kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwamba Baba Levo anatoaje taarifa za Wasafi, anatoaje taarifa za Mbosso kuondoka kwenye rekodi lebo hiyo. Ni vitu vingi sana tunatarajia kusikia kwenye upande wa Mbosso kwamba namna gani ambavyo ametoka, process ilikuwaje, mangapi ambayo yalimsababisha Mbosso kuondoka kwenye rekodi lebo hiyo, kwa sababu hata kama kuna nia njema ambayo ameona mbele kwamba atoke tu kwamba ajiendeleze kimuziki mwenyewe, lakini kuna vitu ambavyo lazima vilimfanya awaze kuondoka, awaze kwamba sasa hivi ni muda ambao anatakiwa aende kutengeneza maisha yake, kwamba awe na record label yake ama aende kuingia mikataba na watu wengine. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tutarajie kusikia. So naona watu wengi sana wanasema oh, atoke na nini na nini, lakini kuna mengi ambayo tunapaswa kujua kabla ya process ya kutoka ilivyokaa ikoje, kwamba ametoka kwa namna gani, amelipa kiasi gani, ama ametoka bure kama hivi ambavyo wenyewe wanasema. Hizo ndo story ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakizungumza sana, lakini kuna maswali mengi ambayo hata mimi najiuliza, hata wewe nafikiri utakuwa ukijiuliza kwamba kwa namna ambavyo wewe unajua Wasafi, lakini pia unajua namna ambavyo biashara hasa ya muziki ilivyokuwa. Je, inawezekana vipi aweze kuruhusiwa bure kabisa? Kama tumemwona tu Harmonize amekaziwa kweli kweli, ugomvi ulikuwa mkubwa hadi rais ambaye ni hayati sasa hivi Magufuli alihusika kwenye process ya kutoka kwa Harmonize, lakini kwa upande wa Rayvanny pia amelipa bilioni 1. So inawezekana vipi kutoka bilioni 1 ama kutoka kwa milioni 600 ya Harmonize hadi kufikia kiwango cha kwamba mtu anaondoka bure? Ni kitu ambacho ukifikiria kwa undani kuna namna haiko sawa. Kwa upande wako niachie kwenye comment uniambie haya maneno ambayo Baba Levo amezungumza na baadhi ya vitu ambavyo vinatokea sasa hivi, unahisi nini ambacho kipo? Je, Mbosso ameondoka bure kwenye rekodi lebo ya Wasafi kama ambavyo wenyewe wanadai, ama kuna kiasi ambacho atakuwa amekitoa? Kwa upande wako niachie kwenye comment uniambie kuhusiana na issue hiyo.